Ikiwa ni siku ya kuelekea katika mchezo wa dabi, leo ni siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Takriban zimebaki siku 4 kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Young African. Mchezo huo utakaopigwa majira ya saa 11 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Kadhalika Yanga nao pia wakiendelea kujiandaa na kujiweka vizuri kuelekea katika mchezo huo wa dabi ya Kariakoo katika ligi ya NBC Tanzania Bara. Simba wametoka kucheza mchezo wa kombe la shirikisho Afrika wakiweza kupata nafasi ya kufudhu katika hatua ya makundi, na leo wakirudi Tanzania kujiandaa na kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Lakini Simba wakiweza kumtambulisha kocha wa magolikipa, kocha ambaye anayejulikana kwa jina la Triron Damas, ambaye kocha huyu alishawahi kuzifundisha au kuzipa ujuzi makipa katika ligi mbalimbali. Ligi ambayo alishawahi kuwafundisha magolikipa ni klabu ya Chippa United First Team Goalkeeping Coach ya mwaka 2021 katika ligi ya DStv Premier ya South Africa. Lakini vile vile alishawahi kuifundisha TS Galaxy kuanzia mwaka 2020 mpaka 2021 katika ligi ya DStv Premiership ya South Africa. Lakini vile vile alishawahi kuifundisha Bidvest Wits ya South Africa kuanzia mwaka 2013 mpaka 2020, kuanzia First Team Goalkeeping Coach ya mwaka 2016 mpaka 2020. Kupitia kwenye chuo kingine cha Head of Goalkeeping Youth Development alishawahi kuanzia mwaka 2013 mpaka 2016. Achievement kuanzia mwaka 2016 mpaka 2017 PCL Premier Soccer League ya MTN Cup ya Champions, lakini kuanzia mwaka 2017 na Telkom Cup. Hizi ni experience ambazo yeye kocha huyu alishawahi kuzipitia. Lakini vile vile elimu ya kocha huyu, ana elimu ya hali ya juu, ana CAF ya C na D, lakini vile vile ana kozi nyingine ya KNVB goalkeeping coach na ana kozi ya SAFA ya goalkeeping coach, lakini vile vile ana kozi ya Evolution goalkeeping ya Conference in England. Elimu hii aliipata katika nchi ya England. Kwa hiyo kocha wa magolikipa kwa upande wa Simba, na imani kwa experience jinsi inavyojieleza, kwa hiyo ni kocha ambaye ni mzuri na imani kwamba Simba atakuja kuifanyia kitu kizuri sana kwa experience na elimu yake aliyokuwa nayo. Na imani kwamba Simba wakiweza kuokota dodo kwa njia ya mwembe au kwa njia ya mrubaini. Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Simba waweze kujivunia kwa kocha wa magolikipa anayeingia kuifundisha klabu ya Simba. Kwa upande wa magolikipa, experience yake ni nzuri na tutegemee makubwa kupitia kwa huyu kocha. Lakini kwa kama hatakuwa experience yake na hiki ambacho tulichokiona hapa kwenye profile zake ni zipo hivi hivi, basi nina imani kwamba Simba wameokota dodo, kwa maana kwamba atakuja kuisaidia Simba kwa tafsiri moja ama kwa tafsiri nyingine. Kwa hiyo macho na masikio yote tuyaangaze baada ya kocha huyu, makocha magolikipa kuja kuifundisha klabu ya Simba, nini ambayo anakuja kuyaleta, programu gani zipi ambazo anazokuja kuzileta katika klabu ya Simba, hayo sisi bado hatuyafahamu. Lakini kumbuke siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 Simba akiingia uwanjani kumkaribisha Young African katika mchezo wa NBC Premier League ya Tanzania Bara. Kwa hiyo kocha huyu na leo Simba wakitoka Zambia kurudi Tanzania kujiandaa na kuelekea katika mchezo wa ligi kuu. Kwa hiyo kocha huyu, kocha wa magolikipa, ameshaanza kazi yake vizuri kuwafundisha magolikipa wa klabu ya Simba. Kwa hiyo tu macho na masikio yote tuyaangaze katika siku ya tarehe 11 ya mwaka 2021 mwezi wa 12 katika mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo Tusubiri tuone kile ambacho alichokiandaa kocha huyu na yale ambayo aliyokuwa anayafundisha katika klabu kadha kadha zile ambazo alizowahi kuzifundisha. Kwa hiyo yote hayo tuyasubiri kwamba atakuja kuyafanya katika klabu ya Simba. Popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tutapatikana kupitia Ink Media TV. Lakini vile vile usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Ink Media. Jina langu naitwa Kabwela Msikivu, ni follow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Andika Kabwela Msikivu ili tuweze kupiga story kwa namna moja ama nyingine. Unaweza ukaweka comment yako hapo, unaweza ukalike na vile vile unaweza ukashare, tuweze kujuzana kwa yale ambayo wewe ulikuwa hunayafahamu. Ilikuwa ni Sports Update, nilikuwa na kujuza kwa yale ambayo ulikuwa hauyafahamu.